Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fetty Media, ni kwa muda mwingine tena tunakutana hapa hapa, si pengine si kwingine, ni Fetty Media pekee. Fetty Media ni channel ambayo inakuletea habari moto moto zinazohusiana na burudani, michezo, mafunzo hapa na pale. So ni kusihi uwe nasi ili uweze kupata mambo mengi moto moto kutoka hapa Fetty Media. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, kusubscribe, kutani on notification ili pale tunapokuandalia habari zetu uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Yeah, kama hizi habari za kosa Chichi na nani na nini, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Na pia nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwa wewe mwenye rafiki wa karibu ambaye uko usha subscribe na usha turn on notification hapa Fetty Media, kuwatumia video tofauti tofauti kutoka Fetty Media na wapate kuview, yeah, wapate kusubscribe na kuturn on notification ili wenyewe wapate kufikiwa na habari hizi moto moto kutoka hapa Fetty Media. Basi nisikuchukulie muda wako mkubwa sana, sasa nikupelekea kwenye habari ambayo ina trend sana sana sana. Kama kwa ni mtu ambaye unatumia mitandao ya kijamii vilivyo, nadhani umekutana nayo, lakini hapa tunakuja kudadavua kwa ukubwa ili upate kuielewa sosi yake na kiundani iko vipi. E bana, kuna story kubwa sana ambayo inamuhusu King of Music. King mwenyewe wanamuita Alikiba. E bana, unamzungumziaje kwanza Alikiba?
Alikiba ni msanii mmoja ambaye anafanya vizuri sana na ni kitambo, naweza nikasema ni King of Bongo Flava. Amejitahidi sana kukaa kwa muda mrefu na hajapotea mpaka saizi bado yupo. Anastahili kwanza heshima yake bwana. Yeah.
Lakini unadhani kwa mpaka hatua aliyofikia hii sasa hivi heshima aliyokuwa nayo haimtoshi?
Heshima haimtoshi, itabidi apewe heshima kubwa sana. Kwanza itabidi siku yani awekewe sherehe kubwa sana, yani wasanii wote wawepo pale. Afu yeye amekaa mbele. Yani sherehe kubwa sana, yani si nikwambieje, yani kwa sababu anastahili heshima katika Bongo Flava, ameukuza muziki wetu.
Unazungumzia swala la wasanii wote kuwepo kwa haraka haraka, unadhani wasanii wote wanaweza wakasupport siku hiyo? Maana tunajua baadhi ya wasanii wao kwa wao kwanza huwa hawapendani.
Ya, wanasapoti tu kwa sababu kizuri kinaonekana. Ya, kizuri hakijifichi, kinajionyesha. Wanakwambia kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Kwa hiyo yani na imani kila msanii lazima anatamani kwanza kupiga collab na Alikiba, kitu cha kwanza, na kila msanii anatamani kuwa anaimba kama Alikiba. Kwa wale watu ambao wanaimba Bongo Flava ambao ni real, yani kila mtu ana kwanza ukifuatilia wasanii wengi sana underground wanaimba nyimbo za Alikiba kwa kutafuta sauti. Hivyo.
Yaani wanazitumia kwa ajili ya kutafuta sauti.
Yeah, nyimbo za Alikiba yani ni nyimbo ambazo zinalaza popote pale unasikiliza, wawe watoto wawe wazee. Kwanza ni nyimbo za heshima, afu ni mziki mzuri. Bongo Flava halisi unaipata kwa King Kiba.
Lakini kumekuwa na wa mashabiki mbalimbali wa tasnia hii ya Bongo Flava ikiwa inamwataka sana Alikiba kwamba ni msanii ambaye anajipambania yeye kama yeye, lakini kwa level ambayo yuko nayo sasa hivi hatakiwi kujipambania yeye kama yeye kwanza, kwa sababu ana lebo yake na ina wasanii, na mtu ambaye anaonekana ana shine sana katika ile lebo ni yeye mwenyewe King Kiba. Wakaanza kucompare na lebo ya WCB kwamba msanii yote atakuja WCB huwa anapata maarufu faster kabisa, msanii anapata maarufu na pia bosi wake naye anazidi kuwa maarufu zaidi. Lakini kwa upande wa pili tumeona kidogo mambo yamekuwa ni tofauti. Pengine kwa upande wako unazungumziaje hilo?
La kuzungumzia ni kwamba kwa sababu naona wasanii wote wa Kings Music ni maarufu. Hamna ambaye hamjui K2, K2ga, hamna ambaye hamjui Tommy Flavour, hamna ambaye hamjui Abdu Kiba, hamna mtu ambaye hamjui Vanilla. Vanilla hajuzi tu, lakini ni amekuwa na umaarufu mkubwa sana na anapiga show mpaka nje huko wapi. Yeah, mimi naweza nikasema ni yuko fresh, sema tu ni wasanii ambao hawatoi nyimbo mara kwa mara. Labda ndio wangesema hivyo.
Lakini unadhani ni sababu ipi ambazo wao zinawafanya wasitoe nyimbo mara kwa mara? Aidha ni management inakuwa inawapangia au ni namna gani? Vipi budget ya management inakuwa haitoshelezi kufanya benga tu benga?
Ni mipango tu. Kwanza Alikiba mwenyewe ukimfuatilia ni mtu ambaye sio mtoaji mara kwa mara nyimbo. Na hii hapa nahisi ndio kitu ambacho kinamsaidia kwa sababu watu wanakuwa hamchoki. Ya, kwa baada ya muda tena unakuja unamsikia unaona huyu Kiba huyu hatari. Sasa wewe msanii kila siku kila wiki ngoma mpya, ngoma mpya, ngoma mpya, hii hapa inachuja.
Yaani ngoma ambayo inatakiwa isikilizwe mpaka saizi ishachuja. Yaani baada ya siku mbili tatu ameachia nyingine, utafikia albamu yani anaachia.
Yaani kwa mtazamo wako wewe na upande wa kuachia ngoma kila siku, tunakuwa yani inakuwa nawafanya mashabiki au mafansi wenu kuwa kutosikiliza ngoma kwa undani zaidi na kurusharusha nyimbo tu, kama ndo nyimbo 10 katoa itarusha wa kwanza, ya pili haitosikilizishwa kwa muda wa kutosha.
Ya, haya, afu hapo umeongea point sana. Ndio unakuta ndio zile nyimbo ambazo mtu anaflash ana nyimbo 300 lakini anarusha anakuja anasikiliza moja. Hiyo inakuwa inaua mziki kwa sababu ngoma zote zinaonekana za kawaida. Wewe umetoa ngoma nyingi. Yaani kila unaposikiza, hii nishaisikiza, ngoja nisikize mpya. Yaani anatafuta mpya. Kumbe zote ni mpya, umetoa ndani ya mwezi mmoja ila umetoa ngoma 20. Yeah.
Unawachanganya mashabiki.
Yeah, hapo wanakuchoka mapema alafu unajikuta unaishiwa, ndio mwisho wa siku unapoteana. Watu wanakusahau kabisa.
Bana, ndugu yangu, acha tuzungumzie na hili swala ambalo linaendelea ku take over huko mitandaoni. Ni swala zima ambalo linahusiana na interview moja ambayo amefanyiwa kaka yetu Alikiba kutoka kwa wenye media kubwa sana hapa Tanzania. Aliojiwa na kuulizwa kwamba yeye na Zuchu wana uhusiano wote wa ukaribu, pengine wanachati, umeona. Lakini tukaona kaka yetu Alikiba akasema mimi na Zuchu hatuna ukaribu wowote, wala namba yangu mimi Zuchu hana na ya kwake mimi sina. Lakini Zuchu ni mtu ambaye mwenye respect, kwa sababu anasema kuna siku alikuwa amekutana airport na Zuchu akaonyesha ile heshima ya kumsalimu Alikiba kwa sura ya furaha na nini. So kile kitu alichokifanya Zuchu kikamjengea Alikiba kumchukulia kama ni mtu mwenye discipline. Kwa interview ya aliyoifanya ni kama alikuwa anamsifia Zuchu kwa upande wa nidhamu. Pengine wanazungumziaje swala hili kati ya Zuchu na Alikiba? Unadhani kuna kitu chochote kinachoendelea kati yao lakini wanatuficha ficha, au ni kitu kinachozungumzwa hapo na Kiba ni kweli?
Ya, ni kweli kama alivyoongea yeye ni mtu mwenye heshima, kwa hiyo mimi siwezi nikampinga kwa sababu ni walikutana na aliona heshima yake. Na mimi naamini kwamba sio kila kitu tu lazima iwepo bifu. Kuna vingine fresh tu watu wanaishi, ukiachana na maisha ya muziki pia kuna maisha ya kawaida, itabidi waishi kama binadamu. Ya, kwa hiyo mimi simpingi kwa hilo kwa kusema hivyo kwa sababu naye nao pia ni binadamu, wana maisha fulani ya kuishi fresh. Kwani Alikiba na Zuchu hawana tofauti yoyote? Yaani sema tu ni watu tu wameclaimisha kwamba WCB na Kings Music hawapatani. Unakuta kuna wasanii wengine wa WCB na wasanii wa King Kiba wanaongea tu fresh.
Na wanapiga sio kawaida kukutana katika viwanja.
Ya, wanapiga story fresh tu, sema ndio hivyo tu kutokana na mabosi wao labda pengine ndio vile wanasema wana tofauti. Ya, watu ndo wanachukulia hivyo, mashabiki wa huku na huku wakikompare hapo wanahisi hivi hapa haiwezekani kaa hivyo eh.
Basi twende tumalizie na swala zima la ngoma yao mpya inayoitwa Lala. Mashabiki wengi wameipokea vizuri, lakini kama unavyojua Bongo huwa hakukosekanagi maneno madogo madogo. Wanasema ngoma ya Lala na ngoma ambayo walikuwa wamefanyaga huko nyuma ikimshirikisha K Tuga, Akili na nani kipindi hicho wako Kings nani lebo pale ilikuwa ni kubwa kuliko hii ya Lala ambao wameitoa sasa hivi, Tommy Flavour, Abdu Kiba, Alikiba na huyo Vanilla. Yaani haina ukubwa kama kipindi hicho kina Akili na hao wengine walivyokuwepo nani kwenye lebo ya King Kiba.
Hapana, sio kweli. Na sio kila ngoma zilikuwa kubwa hata kipindi hicho hapo. Kuna ngoma zingine zinaenda lakini kawaida. Ya, kwa ngoma ni kubwa, mimi na imani mtaani imefika na watu wanaisikiliza, ishapenya kila sehemu hivyo yani.
Basi sawa, mimi nikushukuru basi, na tuendelee kuwaachia nyinyi kwenye yetu wa Fetty Media, mwachie comment nyingi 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 kuhusiana na swala hili zima ambalo linamhusu ndugu yetu Alikiba kwenye mziki wake, kuhusiana na swala la kumsifia Zuchu kwamba ni binti mwenye nidhamu na heshima. Basi tuendelee kuachia more comments hapa Fetty Media. Fetty Media, better for life. Asante.